Suka dogo. Wase wase, niko na uradi Mossbets na ni rada safi, ikuwe futa, bake, rugby, kila game.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum popote pale ulipo mtazamaji, karibu tukiingia ndani ya KambiYaUshindi, KambiYaUshindi powered by Mossbets. Popote pale ulipo, mimi niite nguvu mpya Kaka Zema. Leo kuna mengi ambayo tumekuandalia kuanzia michuano ya CHAN, ligi kuu ya kule Uingereza na mengine mengi mapochopocho unapozungumzia soka la kimataifa. Usisahau kapteni wetu atakuwa kule mtaani, pia utakuwa unaweza kujua kitu gani kinafanyika mitaani, lakini pia kuna utetesi na zile ndogo ndogo za jinsi wachezaji wanavyotaka kwenda upande wa pili ama kusalia mahali walipo. Lakini kabla kwenda sana, nimlete mwenzangu ndani ya nyumba Abuller Ahmed. Karibu sana Habib, siku nyingi, long time
Shukran bro, long time, lakini nafurahi Mos tumeingia ndani ya Mossbets.
I say, tuko pamoja. Nasema hapa ndio kwenye kambi ya washindi, washindi wote tutakutana pamoja hapa kwenye hii kambi. Lakini majuzi tu Harambee Stars ilitolewa kwenye michuano ya CHAN kwenye mchezo wa robo finali ule na Madagascar. Lakini baada ya hapo Wakenya wamecharuka sana na amekuja kujitokeza hadharani aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko. Anasema yeye ametuma barua kwa organizers wa CHAN, wanasema kwamba binafsi hakuridhika na uamuzi wa mechi ile.
Si ya pekee bali Wakenya zaidi ya milioni 50 hawajaridhika, manake tumewekeza pakubwa, si katika hisia bali pia katika hela zetu.
Aha.
Kama wafuasi wa timu ya taifa ya soka Harambee Stars, watu wamelipa tiketi kuingia uwanjani kutazama mechi, na ni hongere wa Kenya manake ni mara ya kwanza tumeandaa dimba kubwa kama hili la soka. Kwa hiyo Wakenya hawajaridhika, lakini petition unayosema ya gavana wa zamani Nairobi Mike Mbuvi Sonko, yeye ni mwanasiasa na tunajua wanasiasa wa Kenya.
Sahihi.
Cha mno ni kwamba hapa hakuna siasa, hapa hakuna petition. Hii ni soka. Soka ina sheria, inaenda na sheria zake.
Ndio. Ndio.
Na sheria ni kwamba unapokuwa ndani ya uwanja, wanasema the referee's decision, bas inaishia hapo.
Naam. Final.
Unapokuwa ndani ya uwanja, hata rais wa Kenya William Samoei Ruto hafai kuingia ndani ya uwanja na kuleta sheria zake.
Sahihi.
Kwa hiyo Adama Diouf ambaye alikuwa mwamuzi wa Senegal yule, kweli haturidhishwi na uamuzi ambao alitoa. Pengine tunaweza sema Ben Stanley yule mlinzi wa Madagascar hakutumia nguvu sana kumsukuma, lakini mwisho wa siku mwamuzi aliona kwamba ni adhabu na ndivyo ilivyo.
Na limekuwa gumzo sana ukizungumzia goli ambalo Ogama alifunga, ukirudi nyuma anasema kwamba Ben Stanley aliweza kumsukuma mchezaji wa Madagascar. Juzi tu akacheza Manchester United dhidi ya Fulham kwenye mchezo wa ligi kuu taifa Kenya.
Naam.
Yoro alifunga goli ambalo Wakenya wameweza kuunganisha, anasema kwamba kilichofanyika Kasarani ndicho kilichofanyika Craven Cottage.
Uingereza. Ndio pale pale nazungumzia kuhusiana na mwamuzi. Mwamuzi wa ile mechi alikuwa ni Chris Kavanagh.
Aha.
Mengi atazungumza kuhusiana na Bruno Fernandes, nahodha wa Manchester United, kama alimsukuma, alimpiga kumbo ama vipi. Kubwa zaidi Leny Yoro anasema alimsukuma Calvin Bassey, mlinzi wa Nigeria na klabu ya Fulham, lakini mwamuzi aliona kwamba ule msukumo haukuwa na uzito unaostahili, mwisho wa siku bao akalikubali.
Naam.
Vile vile mwamuzi hupewa nafasi. Tunaona pengine VAR huita mwamuzi akaenda, lakini mwisho wa siku anayepea nafasi kutoa uamuzi ni mwamuzi.
Ni mwamuzi wakati.
VAR inamueleza tu kwamba hapa tunaona ni hivi na hivi na hivi, lakini mwisho wa siku mwamuzi anapewa uhuru wa kutoa uamuzi.
Kwa hivyo Abuller, kwa kifupi tunaweza kusema kwamba mwamuzi wa mechi ya Madagascar dhidi ya Kenya ilikuwa sahihi kulikataa goli, na mwamuzi wa mechi ya Fulham dhidi ya Manchester United alikuwa sahihi kulikubali goli.
Kwa hiyo kulingana na yeye alivyoona, je, kulikuwa na uzito wa kuzuia mechi? Kulikuwa na uzito wa kusema hii inafaa kuwa penalti ama bao linafaa kukataliwa, ama haikuwa na uzito kulingana na mwamuzi mmoja alivyoona?
Naam. Wanasema Yoro alimsukuma tu hivi, hakuwa ameruka, lakini Ben Stanley Omondi, kwa sababu kuna baadhi ya waamuzi ambao kutoka hapa nchini Kenya, sitawataja majina, nimeweza kuzungumza nao kuhusiana na matukio yote mawili.
Hayo yote mawili.
Wanasema kwamba Ben Stanley Omondi alienda kuupanda mgongo wa mchezaji. Yaani aliruka akawa akajizuia kwa mgongo wa mchezaji, lakini Yoro alikuwa bado amesimama kwa miguu yake miwili. Kwa hivyo moja kwa moja nasema kwamba ingekuwa Ben Stanley Omondi alikuwa amesimama kwa miguu yake miwili, alafu ile mikono yake ikaonekana kumsukuma, basi moja kwa moja kusingekuwa na foul.
Miwili.
Lakini kwa sababu alienda kutumia mgongo wa mchezaji kujikinga, yani kama ngazi, moja kwa moja naweza kusema kwamba ndio maana goli liliweza Kataliwa. Anyway, tuko ndani ya KambiYaUshindi powered by Mossbets. Mtazamaji, mengi tu yanafanyika ndani ya Mossbets, lakini ukiingia pale hakikisha kwamba uko na umri zaidi ya miaka 18. Ingia tu pale kwenye www.mossbets.com uweze kuwekeza pale, lakini kikubwa hakikisha kwamba una umri zaidi ya miaka 18, maana tunasema kwamba hii KambiYaUshindi powered by Mossbets. Tukiondoka hapo, Abuller, mechi zimechezwa raundi ya pili ligi kuu nchini Uingereza. Tumeona wale ambao labda msimu uliopita walimaliza nafasi ya 15 after round 1 wakawa pale pale namba 15, wakaja wakacheza mechi ya pili majuzi tu dhidi ya Fulham wakatoa sare. Na kikubwa wenyewe wanasema kwamba Manchester ni kana kwamba bado majinamizi yanawaandama.
Majinamizi yanaoandama, manake mwisho wa siku soka ni matokeo. Ukiangalia mechi 29 tangu achukue mikoba ya kuiongoza Manchester United, Ruben Amorim amezoa alama 28. Yaani alama ni chache kuliko mechi ambazo amepoteza mechi 15, ameshinda 7 na sare 7.
Alizocheza. Naam.
Hiyo si rekodi nzuri. Rekodi ambayo hata kocha Graham Potter West Ham United ana rekodi nzuri zaidi. Na hivi sasa tunazungumzia shinikizo la kwamba Graham Potter huenda akapigwa kalamu na klabu ya West Ham United kutokana na matokeo duni.
Kumshinda.
Manake amepoteza mechi mbili kufikia hivi sasa. Kipigo dhidi ya Sunderland weekend ya kwanza, 3 kavu dhidi ya Sunderland katika uwanja wa nyumbani wa Sunderland.
Naam.
Kipigo dhidi ya Chelsea akiwa nyumbani London cha mabao 5-1. Manchester United hawako pazuri hivi sasa. Rekodi yao ni mbovu, rekodi kiasi cha kwamba United katika nafasi ya 16 hivi sasa. Msimu uliopita nafasi ya 14 mwisho wa msimu. Ruben Amorim ana shinikizo kubwa sana. Wanaweza sema pengine msimu uliopita aliingia katikati ya msimu, lakini hivi sasa amepata nafasi ya kusajili.
Sahihi.
Umesajili safu ya mashambulizi takriban pauni milioni 200.
Naam.
Namzungumzia Bryan Mbeumo, mabao 20 alifunga EPL msimu uliopita. Tumzungumzie Matheus Cunha 15 Wolverhampton msimu uliopita, na pia Benjamin Sesko, mshambuliaji ambaye alikuwa anawindwa na timu mbalimbali ikiwemo Arsenal, amekuja.
Ndio.
Lakini bado safu ya mashambulizi ni butu kwa Manchester United. Bao ni moja wamefunga, na si wao wamefunga, manake Muniz alijifunga bao la Fulham.
Naam.
Kwa hiyo si jambo zuri.
Lakini baadhi ya mashabiki wa Manchester United bado wana ile imani ya kusema kwamba tumpe coach time kwa sababu labda alirithi timu ambayo haikuwa yake, lakini sasa hivi unapozungumzia Matheus Cunha, unapozungumzia Sesko, unapozungumzia Mbeumo, ni wachezaji ambao alikuwa na wahitaji yeye mwenyewe amepewa. Sasa apewe time kuona kwamba labda tukifika mid season Manchester United sasa tutamtathmini sasa mwalimu Ruben Amorim.
Upewe time mpaka lini? Manake sasa hivi tunazungumzia mechi 29 kufikia sasa.
Mid season labda.
Kufikia sasa lazima tujue mbivu na mbichi. Lazima mashabiki wa Manchester United wajue kama kweli huu ni kocha ambaye ataturejesha mahali tulikuwa tunastahili kuwa kama Manchester United, mahali ambapo tulikuwa tunang'ang'ania mataji misimu iliyopita, ama sivyo. Manake mechi 29 ni nyingi. Ruben Amorim kufikia sasa, tuchukulie mfano tu wa kocha wa Arsenal. Kweli analaumiwa miaka zaidi ya mitano hivi sasa, Arsenal inajivunia tu kombe la FA. Lakini kumbuka alipokuja mwanzo, kitu ambacho alikifanya ni kwamba wachezaji ambao wanajua wazi hawataendana na mfumo wake walipigwa kumbo nje.
Nje.
Na kitu alichofanya ndani ya miezi 6 alionyesha kwamba naweza ipeleka timu hii mbele, akashinda kombe la FA.
Ndio.
Unaona? Ile nadhani iliwapatia matumaini watu wa Arsenal.
Lakini pia Manchester United, Amorim alifikisha timu kwenye finali barani Ulaya.
Bodi ya Arsenal hawakushinda, lakini
Lakini alifikisha timu kwenye finali.
finali mwisho wa siku inaangaliwa, je, mmeshinda taji lile? Manake ilikuwa ni kama shortcut. Angeshinda ligi ya Europa kuipiga Spurs, angekuwa hivi sasa yuko UEFA Champions League.
Sahihi.
Ingekuwa inazungumzwa mambo mengine kwamba ana uwezo wa kushinda, kwa hiyo tumpatie muda.
Lakini tukubaliane Abuller hapa kwamba kama alifikisha timu kwenye finali michuano barani Ulaya, hiyo ni kusema kwamba sasa hivi tukisema huu msimu atulie tu na wale wachezaji ambao aliwahitaji, ana uwezo wa kufanya makubwa zaidi ya msimu uliopita.
Zema hii tunazungumzia ni Manchester United. Wanasema the biggest team in the world and some parts of heaven, kama wanavyosema baadhi ya mashabiki.
Red Devils. Aha.
Hii ni timu ambayo imekuwa ikishinda mataji miaka nenda miaka rudi. Timu ambayo ukiangalia kina Wayne Rooney waza, kina David Beckham, Cristiano Ronaldo, wachezaji ambao wakiangalia matokeo hivi sasa hawana raha.
Kweli. Hawataki kujihusisha na timu hata.
Wananungunika, hawata kujihusisha na hiyo timu. United si timu ambayo tutangoja mpaka kesho. Matokeo ni sasa hivi.
Sasa hivi.
Kama si sasa basi ni sasa hivi kwa Manchester United.
Ni sasa hivi.
Kwa hiyo sidhani kama anafaa kupewa muda zaidi. Mimi si shabiki wa Manchester United, lakini pia yale matokeo hayaridhishi hata kidogo.
Kwa hivyo swali unajiuliza, Amorim on the wheel, the right person or not?
Kwangu sioni. Manake kwanza amelazimisha, kwanza ameleta mfumo wa 3-4-3 ambao wanatumia, na miaka yote mfumo umeonyesha katika ligi kuu ya soka nchini England Si timu nyingi ambazo zinaenda mfumo huo na zikafaulu.
Watafute kocha mwingine.
Yeye amejaribu, analazimisha ule mfumo kwa Manchester United. Wachezaji amejaribu kuleta wachezaji wake kina Patrick Dorgu, Mazraoui ingawa hivi sasa anauguza jeraha.
Hayupo.
Wanajaribu kadri ya uwezo wao, lakini bado kabisa. Ameleta wachezaji namba 10 wawili, Matheus Cunha anamzungumzia na Bryan Mbeumo. Unaona, jambo ambalo pengine linampatia nafasi finyu Bruno Fernandes ambaye inabidi acheze nyuma kiasi, ubunifu wake hauonekani. Mashabiki wanamlaumu hivi sasa wadau wa Manchester United na si makosa yake. Kwa hiyo mi naona amepoteza mwelekeo Ruben Amorim.
Defending champion, zungumzia Liverpool, aliweza kuteseka jana, ama aliweza kuteseka kwenye mchezo wao dhidi ya Fulham. Bingwa mtetezi Liverpool aliweza kuteseka kwenye mchezo wao wa pili dhidi ya Newcastle United. Ndio waliweza kupata ushindi wa magoli 3-2, lakini ilikuwa ni kana yani bado ile Liverpool haijakuja. Mo Salah alikuwa ni kana kwamba hayupo kwenye mechi, mwisho wa siku kadi nyekundu Newcastle United, lakini Liverpool akatoa ushindi wa 3-2.
Hiyo ndo dalili ya bingwa. Wanasema bingwa, wanasema polisi bingwa, eh?
Lakini bingwa asumbuki bwana.
Wanasema polisi bingwa ni yule ambaye anaweza shinda hata asipocheza vizuri. Na Liverpool ameonyesha. Mechi ya kwanza alisumbuliwa sana na Antoine Semenyo, winga wa Ghana, mabao mawili akafunga Anfield.
Ndio.
Lakini mwisho wa siku dakika za mwisho Chiesa akafunga, Mo Salah akafunga, wakapata ushindi 4-2.
4-2.
Siku ya Jumatatu usiku, Monday Night Football haijawahi kuwa mechi rahisi hata kidogo kwa timu yoyote. Maana yake ushaona mabingwa wote wamecheza. Arsenal imeshinda, Manchester City walipoteza, Spurs ikashinda, Manchester United imecheza, timu zote kubwa kubwa zimecheza.
Mtu sare.
Ni wewe sasa una watu wanakuangalia utafanya nini? Mechi ilikuwa ngumu na watu wanasema ati viwanja kama vile uwanja wa Emirates wa Arsenal, uwanja wa Stamford Bridge wa Chelsea, Anfield huwa ni pagumu kwenda, lakini mimi kwa mtazamo wangu hakuna uwanja mgumu EPL zaidi ya St James Park. Uliona vile kulivyofurika
Kauli ambayo pia legendari wa Arsenal Thierry Henry alizungumza akasema kama unaijua ligi kuu ya Uingereza usitamani kwenda mahali kama St James's Park.
kwenda St James Park ni pagumu. Wachezaji kama kina Joelinton walikuwa wanatumia miguvu, wachezaji wanakimbia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Liverpool hawakuwa na nafasi ukiangalia kipindi cha kwanza, lakini mwisho wa siku Ryan Gravenberch akawapatia bao ambalo kidogo lilileta afueni kwa wachezaji wa Liverpool.
Sasa kweli?
Kisha baada ya hapo Anthony Gordon sijui alikuwa anafikiria nini. Ule ni upuzi alifanya kumkanyaga Virgil van Dijk, kuoneshwa kadi nyekundu, na yeye kupewa kadi nyekundu nadhani ndio chanzo cha Newcastle kupoteza ile mechi. Hawakustahili kupoteza. Lakini mwisho wa siku Eddie Howe ameonyesha kwamba ameleta mwamko mpya St James Park. Waliamka kipindi cha pili licha kwamba Ekitike alifunga bao lake la pili EPL msimu huu, bao la tatu tangu ajiunge na Liverpool, na anaonyesha kwamba atakuwa mshambuliaji bora miongoni mwa washambuliaji bora msimu huu katika EPL. Wakaamka Newcastle wakasawazisha kupitia Bruno Guimaraes na Osula, huyu mshambuliaji ambaye anatarajiwa sana kuchukua nafasi ya Alexander Isak, akaingia akasawazisha. Mwisho wa siku ilionekana kana kwamba mechi itaisha 2-2, lakini heko kwa kinda na tutamvulia kofia ya Mossbet.
Sahihi.
Anajulikana kama Rio Chima Ngumoha, miaka 16, siku 361. Ijumaa hii ndo anagonga mwaka wa 17. Kijana amechukuliwa mikononi mwa Chelsea bila hata ada yoyote. Ameingia dakika 5 za mwisho, bao la kistadi kuipatia Liverpool ushindi, na hivyo ndo bingwa kushinda.
Lakini ile bao hata mimi naweza funga Abula. Kwa sababu kila kitu kilikuwa kimefanywa build up nzuri, nafasi tu ikapigwa dami, yeye tu na neti. Hata mimi naweza weka kwenye kimya pale.
Bao anaweza funga, lakini ukiangalia magazeti yote Uingereza hii leo picha ni ya Rio Ngumoha, miaka 16.
Ndio, sahihi.
Kwa nini?
Lakini
Alikuwepo wakati unaofaa, mahali sahihi wakati huo.
mahali sahihi, sahihi.
Na hiyo kwa mtu wa miaka 16, nikuuliza Zema, miaka 16 ulikuwa wapi kule Kwale? Miaka 16.
Nilikuwa bado niko shule labda. Lakini umezungumzia kufungwa kwa magoli mawili kwa Liverpool katika mchezo wao wa kwanza na kufungwa tena kwa magoli mawili tena kwa mechi yao ya pili. Next wanakutana na Arsenal. Arsenal ambayo juzi tu katika mchezo wao uliopita wa ligi kuu waliweza kukunguta mtu magoli 5.
Arsenal
Licha kwamba baadhi ya mashabiki wa soka wanasema kwamba Leeds United ni kina nani au ni limbukeni.
5.
Kwa hivyo hata Arsenal kufunga magoli 5 hawajaonyesha ule ubora. Defense ya Liverpool inapokutana na kina Sesko, na kina Gyökeres na kina Saka kuna injury ndio, lakini bado kina wachezaji ambao unaweza ukataja pale Arsenal ambao wana uwezo wa kuweza kusukuma mashambulizi. Anarejea Gabriel Jesus, ameonyesha kwamba yuko tayari kuweza kuingia. Kai Havertz ndio kuna jeraha, lakini bado kuna msukumo defense ya Liverpool ukiangalia na striking force ya Arsenal katika mchezo wa Jumapili.
Hujamtaja Eberechi Eze, sajili mpya. Na juzi uliona uwanja wa Emirates ulikuwa umefurika mashabiki, akinyosha kidole juu kuambia Maulana asante kwa jambo ambalo umenitendea.
Eberechi Eze amerejea nyumbani na hii haina mjadala kwamba ataanza, maanake kuna jeraha kwa nahodha Martin Odegaard, jeraha kama ulivyosema kwa Bukayo Saka ambaye amekuwa muhimu sana katika safu ya mashambulizi ya Arsenal.
Yeah. Naam.
Eze huenda kaanza hii mechi, pengine Madueke katika upande wa kulia, lakini Anfield pia tumetaja viwanja vigumu. Anfield si mahali rahisi kwenda, ingawa safu ya ulinzi kama ulivyosema ya Liverpool inayumbayumba hivi sasa, hasa Ibrahima Konate jana alifanya kosa karibu Anthony Gordon afunge bao kutokana na kosa la Ibrahima Konate.
Fanya kosa jingine la jinai sana kubwa.
Kwa hiyo naona safu ya ulinzi ya Liverpool inayumbayumba, safu ya mashambulizi ya Arsenal baada ya mabao matano, Victor Gyökeres kufungua ukurasa wake mabao mawili na bao la kwanza lilikuwa bao zuri sana kwake kuonesha kwamba nimeingia EPL na mimi kama ulivyosema wamemkejeli sana wakisema kwamba kazi yake ni kuweka nywele sawa tu.
Funga mawili. Kuweka nywele sawa tu kushika.
Alishika nywele zaidi ya kushika mpira katika mechi ya kwanza Old Trafford dhidi ya Manchester United. Lakini safu ya mashambulizi ya Arsenal ni nzuri, ingawa Liverpool ni mabingwa na bingwa si rahisi hasa kwao kumfunga. Kwa hiyo ni mechi ambayo haitakuwa rahisi, Arsenal dhidi ya Liverpool Anfield. Mimi kwa mtazamo wangu naona sare kama ilivyokuwa msimu uliopita.
Unaona sare. Kikubwa kabisa mtazamaji, unaweza kuingia pale kwenye Facebook, unatupata pale kwa Mossbets Kenya. Ukiingia pale kwenye Instagram Mossbets_KE, pale kwenye X ama Twitter Mossbets_Kenya. Tunaweza tukafuatiliana pamoja. Unaingia pale pia kwenye tovuti ya www.mossbets.com. Unaingia pale, unaweka kiwango cha hela ambacho unahitaji kuweka, alafu mwisho wa siku unawekeza, na unapowekeza basi kuna 50% inarudi kwako for free. Unaweka bet za kwako. Kumbuka kwamba ule mkeka wako unapokuwa mrefu vizuri, mambo yako pia yanakuwa mazuri ndani ya Mossbets. Hii ni KambiYaUshindi powered by Mossbets. Twende tuangalie tu baadhi ya taarifa Abula ambazo zinaibuka ibuka unapozungumzia masala ya transfer, mchezaji anatakiwa pale. Tumezungumzia Manchester United, umezungumzia kuingia kwa Sesko, Matheus Cunha, umezungumzia vile vile kuwepo kwa Bryan Mbeumo. Lakini ukiangalia hawa ni wachezaji watatu ambao mpaka sasa hivi wanamfanya Rasmus Højlund hajui aamue lipi. Napoli wanamtaka ndio kwa mkopo, waseme kwamba labda tutamnunua baadaye tukiona labda kiwango chake ni kizuri. Lakini wengi wanasema kwamba Højlund abaki tu apiganie nambari kwa Manchester United.
Hiyo ndio ilikuwa nia yake Rasmus Højlund, lakini ukiangalia hata rekodi yake kama mshambuliaji, hasa mshambuliaji wa Manchester United, miongoni mwa timu kubwa katika soka, sio England pekee bali katika bara Ulaya kwa ujumla. Mabao manne pekee nadhani ndo alifunga msimu uliopita.
Sahihi.
Si rekodi nzuri sana Rasmus Højlund. Naona atatua katika uwanja wa Diego Armando Maradona kule Italia. Napoli manake wanakamilisha, nimepitia pitia kina Fabrizio Romano anasema kwamba ni kama hii ishamalizwa hii. Rasmus Højlund bado here we go.
Tunangoja tu here we go.
Rasmus Højlund huenda katua katika klabu ya Napoli, mabingwa wa ligi kuu ya soka nchini Italia, usisahau, na walimwachilia pia Scott McTominay msimu uliopita, alienda huko na akashinda ligi.
Ndio.
Kwa hiyo si timu ndogo, ni mahali pazuri, na alikuwa huko, nadhani alisajiliwa kutoka Atalanta Italia kabla ya kujiunga na Manchester United.
Kevin De Bruyne yuko huko pia. Naam.
Kwa hiyo ni nyumbani kule, ingawa ni mchezaji wa Denmark, lakini naona huenda akafanya vizuri na ni uamuzi mzuri kwake, maanake hujapata nafasi Manchester United, ilikuwa ni ndoto yako kweli mwisho wa siku kama mchezaji, na huu ni mwaka wa kombe la dunia 2026, unataka nafasi katika timu ya taifa.
Taka nafasi ya cheze ndio apate call up ya timu ya taifa.
Kwa hiyo ni uamuzi mzuri kwake, naona itakuwa vizuri aende huko
Arsenal walimmezea mate Nicolas Jackson. Mwisho wa siku Chelsea wanasema kwamba afadhali tumpeleke Ujerumani kwa Bayern Munich.
kwa mkopo, na rekodi yake si mbaya. Nicolas Jackson miaka 24 alijiunga na Chelsea mwaka 2023 kutoka Villarreal nchini Uhispania. Kufikia sasa mechi 81, mabao 30, assist 12. Si rekodi mbaya kwa mshambuliaji wa Chelsea. Mimi sioni kama ni uamuzi mzuri kwa Enzo Maresca. Maanake ukiangalia rekodi yake mwanzo awali ilikuwa ana rekodi nzuri kuliko hata Didier Drogba ambaye ni miongoni mwa washambuliaji bora kuwahi kuichezea Chelsea darajani Stamford Bridge.
Ndani ya Chelsea.
Lakini mwisho wa siku ameamua anamwachilia. Nani anakuja? Tumemwona Liam Delap amekuja darajani, hajafunga bao. Sidhani kama ametoa assist hadi kufikia hivi sasa.
Bado
Joao Pedro ametoa assist 2 nadhani, amefunga bao moja EPL kufikia sasa. Lakini Pedro si mchezaji ambaye unaweza tarajia mabao 20 mwisho wa msimu kwake. Sidhani kabisa.
Estevao.
Estevao amekuja na moto mpya, na yeye pia ni mwingine tutamtaja miongoni mwa wachezaji ambao tutawavulia kofia ya Mossbet leo. Manake juzi wakicheza Ijumaa katika uwanja wa London dhidi ya West Ham United aliingia baada ya Cole Palmer kusemekana amepata jeraha hataanza. Estevao miaka 18, siku 120 pekee, mchezaji wa kwanza ameingia kwenye kumbukumbu ya historia ya Chelsea kutoa assist katika mechi ya EPL. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ameonyesha tayari kwamba man of the match kwenye mechi, kwa hiyo atasumbua sana miaka inayokuja.
Akapewa man of the match kwa hiyo mechi.
Jackson anaenda kujiunga na Bavarians. Na Bavarians ina historia ya washambuliaji bora. Zungumzia kina Thomas Muller, hivi sasa wana Harry Kane. Robert Lewandowski alikuwa huko na akafanya mambo mazuri katika safu ya mashambulizi.
Naam.
Kwa hiyo Bayern kumchukua Nicholas Jackson inamaanisha kuna kitu ameona.
Lakini tayari washamchukua Diaz, kuna nafasi tena kwa Jackson.
Safu ya mashambulizi, ukiangalia Harry Kane miaka mingapi sasa hivi? 30 anaelekea 33.
3.
Kwa hiyo umri nadhani umesonga kwake. Wanaangalia mtu Jackson miaka 24 bro. Akija hapo atakuwa analeta uhai mwingine katika safu ya mashambulizi ya Bavarians. Kwa hiyo ni hatua nzuri wamsajili kwa mkopo, kisha waangalie kama kutakuwa na maafikiano na Chelsea kama watafanya rasmi, ingawa Chelsea pauni milioni 80 naona ni pesa nyingi sana kumwachilia Jackson.
Arsenal kuna mchezaji ambaye jina lake nimeshindwa kulitamka, wanamtaka safu ya ulinzi, lakini kikubwa anataka kuachilia Jakub Kiwior, Zinchenko waweze kutoka, lakini bado Arsenal wanataka kusajili licha kwamba tayari washatumia zaidi ya paundi milioni 200.
Ni mlinzi wa Ecuador Piero Hincapie.
Hiyo hinka.
Hinka. Najua imekusumbua. Najua hata Kilifi kwetu pia majina kama miaka 23 na ni mlinzi ambaye anaweza cheza maeneo kama mawili matatu katika safu ya ulinzi. Hicho ndo kitu Mikel Arteta amejaribu kuleta. Yaani mchezaji anakuja hachezi nafasi moja pekee, bali mwingine akiumia anaweza cheza.
Anaweza kuziba pengo.
Mtu kama Ben White anaweza cheza kati, safu ya kati ya ulinzi kati, anaweza cheza safu ya ulinzi kama beki upande wa kulia. Vile vile wachezaji kama kina Saliba, Gabriel wanaweza cheza mahali popote katika safu ya, umemwona Calafiori katikati anaweza cheza, upande wa kushoto anaweza cheza. Kwa hiyo nadhani Hincapie ni mchezaji ambaye amekuwa akimeziwa macho na vilabu mbalimbali ikiwemo Tottenham Hotspur, Chelsea kabla ya kumsajili Jorrel Hato walikuwa wanataka kumsajili mchezaji huyu ambaye anachezea Bayer Leverkusen, mabingwa wa zamani wa Bundesliga. Inasemekana kwamba release clause yake ni kama pauni milioni 50, lakini itakuwa vigumu kwa Arsenal maana hivi sasa wametumia hela nyingi sana kusajili wachezaji.
Sasa itabidi
Pengine wamsajili kwa mkopo, lakini itakuwa vizuri. Kivyo
ama walipe kwa installments, wanasema walipe kidogo, wafulize kidogo, alafu
yamekuwa mazoea siku hizi timu nyingi sana kuuliza na kulipa kidogo kidogo. Kwa hiyo atakuwa mchezaji mzuri endapo atamsajili na kumwachilia Jakub Kiwior kujiunga na FC Porto nchini Ureno.
lakini itapendeza mtazamaji, unaweza ukazungumza nasi pale kwenye mitandao ya kijamii kama nilivyosema pale awali. Ukiangalia hapo chini utaona tu Facebook, Instagram pamoja na Twitter, lakini ukiingia pale kwenye www.mossbets.com utapata mengi mazuri. Ingia tuweze kuwa kwenye kambi ya washindi pamoja, kwa sababu hii ni kambi yetu ya ushindi. Nataka tuelekee kwa captain wetu kule mitaani, Saboke amejaribu kupiga piga rounds 1 2 3. Captain mwenyewe aweze kutuambia kwenye camp kule nje wanasemaje.
Eyo eyo, ni ajeni Nyakundi Isaboke hapa hivi, tumeingia hapa mtaani namba 8, tumefika 42. Baba yao, a breath of fresh air, apigwe shavings kidogo, tuchambue futa, tujue mbivu, tujue mbichi. Podcast ni KambiYaUshindi, Mtaani edition. Halo, leo tunataka tujue kunaendaje, nani watashinda, nani hawatashinda, hiyo wiki inakaa inakaaje, unapata? Alafu tu reminisce vile tulifika CHAN mpaka quarter finals manze, na tukapigwa na tukatoka, lakini haina wowo. AFCON inakam, vijana wanarudi, tutapata striker hatari, maybe tunaweza enda fast, ndio?
Wase wase, niko na uradi Mossbets na ni rada safi, ikuwe futa, bake, rugby, kila game yani zote ziko ndani. Wase, niko na uradi.
Man U put up performance fiti, si ndio? Lakini ikifika kwa timu yenye hata wewe ukiangalia pale hivyo ukitaka kupatia mwindi mshahara, unajua hii tunaikula. Alafu wanaenda wanafanya madhogodhanio ingine hapo.
Si uongo. Best player wetu last year alikuwa Bruno alongside Amad. Amad akawa anacheza position ya Mbeumo, si ndio? Mbeumo umemtoa Brentford, pale yako anacheza hii formation yenye umemleta unamweka kwa hii formation mpya, si ndio? Then unatoa your best player in his position Amad, unamrudisha nyuma, unaweka msiaji ako anacheza hii formation hapo, una expect
Unamrudisha nyuma.
But
eka mwenye alikuwa ashaingiana na hiyo formation hapo, while huyu anakam pole pole.
Si maybe anajaribu kuona ni gani itawaka, player mgani atawaka.
Mtu wangu, hizo ni vitu za pre-season, hizo ni vitu za pre-season. Unajaribu na EPL.
But si walishinda, Man U ilishinda pre-season kila cup.
yeah, wanashindaga pre-season.
Ni sawa.
Hiyo si news.
Na hiyo pre-season Mbeumo alicheza game ngapi? Walishinda, yes, Mbeumo alicheza game ngapi hiyo pre-season?
Mbili.
Moja bro.
Si mbili.
Moja. Achana hii friendly Old Trafford ya De Gea, ilikuwa farewell ya De Gea.
Oh, hiyo hatuhesabu.
Amad ndiye alicheza hiyo position na tukashinda.
Tulishinda hata cup ya Snapdragon. Arsenal hata bado hamjashinda kitu.
Hata walipigwa hiyo Fly Emirates yao.
Sawa, alafu mnaenda Liverpool, alafu
Tulipigwa aje na sisi tulibeba.
We, tulipiga AC Milan kwa tukashinda nini?
mnaenda
Si tulibeba hiyo.
Oh, hiyo ilikuwa trophy.
ni sawa, ni sawa.
Basi hiyo ilikuwa yenu basi, okay.
Lakini mnaenda Anfield hii wiki.
Na si AC Milan tu.
Mnaenda Anfield.
Kina nani wanaenda Anfield?
Sisi hata hatuogopi kwenda Anfield.
Milan plus Modric.
Mnaenda Anfield msee.
Hatuogopi kwenda Anfield.
But na ball ya Kenya nyi mnaona ni nini inaweza fanyika manze mpaka pia sisi tuanze kucheza hizo mali? Naona mimi juu najua talent iko manze. Nilikuwa naona hata vile Harambee wanapanga game pale, naona manze hii game inachezwa ni kaile naonanga kwa TV, sawa.
Harambee ni kushinda, ni talent ama ni motivation?
Ni motivation.
But unajua
Ah,
Of
sometimes
but
course,
talent beats
ili bamba, unajua kwa nini? Juu hebu angalia hiyo squad yote. Nani alikuwa msee wa nje? Kila msee alikuwa tu msee wa area.
Zi, Masud.
Yeah. Hiyo chance ni local.
Masud.
But
Chan ni
Chance ni local.
unacheki, unaweza tu point
So
local players.
msee mmoja hapo hivyo smart alikuwa nje.
Hao walisema hakuna mtu alikuwa nje.
So according to your opinion, they were more motivated than they were than they are talented.
Masud. Yeah, na believe in football just as much as in life, kuna ile motivation tu lazima ikue.
Yeah.
So njaa inaweza kukutuma mahali popote.
Mbona wajitumi Premier League? Mbona wajitumi hizo CECAFA wanaendaga
So
Ba
sijui wapi wapi?
tuseme Premier League ingekuwa na pia enough financial incentivization, ama boy angekuwa anacheza poa.
Wangekuwa hata washaonekana wako nje saa hizi.
kabisa. Kabisa.
Hata ligi, level ya ligi yetu sasa ingekuwa level nyingine.
So ni nini haifanyiki kwa ligi?
Bro, hii Premier League yetu hata owners wa club hawana hiyo motivation ya kuspend do. Kwa nini? Utatumia over 100 kwa ligi, the whole expense 100M, sorry. Kwa ligi hiyo expenses zote unakuja na win 5M.
So yo
Yeah.
Ligi yetu haina nini.
do yenye masponsor wanaweka kwa ligi, kwanza wanafaa kuchangia ile
Hata
Exactly, yeah.
prize money.
Prize money inafaa ipande juu.
hatuwezi sema hata tuko na sponsor ligi. Huwezi niambia tuna
By the way, tuna sponsor, tuko na
Na
sign deal.
sponsor mgani?
hao wenye juzi waliekelea mabilioni.
Ndo amekuja saa hii. Ligi bado haijaanza na wao.
Una sign deal ya
Wase, game za weekend unaonaje? United tunaenda Bournemouth, Arsenal mnaenda kupigwa Liverpool mbaya. Unaonaje?
Ana yapigwa sasa.
Mnaenda kupigwa mbaya.
msee wa Man U anaongelea Arsenal kupigwa.
Wa unashindwa aje?
Focus.
Oh, see, of course tunaokota point zetu za tatu za kwanza hii game.
Bournemouth.
Mmekuwa mkiokota za kwanza. Mtapiga Bournemouth kweli?
Tushaokota ya kwanza.
Tushakota kwanza, tuko na kitu kwa board.
Tatu. Naongelea tatu.
Hata ndio upige steps 10 lazima uanze na moja.
Amesema point tatu za kwanza.
Anyway, chances za Man U kuwin hiyo game ni ngumu.
Tumesema point tatu za kwanza. Cheki.
Mnacheza home ama away? Noma, juu one, Man U ni predictable.
Acha ongelea Arsenal. Mimi sioni kitu ngumu hapo.
So Bournemouth na vile wamekuwa wakicheza under huyu coach ni rahisi kupiga Man U.
Tuliwapiga US, tuliwapiga pre-season. Tuliwapiga.
Na tulikuwa tunachezesha maboy wa academy kina Kolie, kina Eze, sawa?
Tuliwapiga.
Na Mbeumo hata kabla hata ingie tizi.
Scores unaonaje?
2-1 Liverpool.
1-0 Arsenal. Another controlled performance kama Old Trafford.
Mimi naona juu ase uweko kuta hapo deadly.
1-0, 1-0 Arsenal. Nani?
Ngware kina Saliba kina Magalhaes. Hiyo game inaweza kani kidogo sana 2-0 to Liverpool.
Gabriel. So
1-0 Arsenal.
Tuko tu hapo.
Liverpool watafunga mbili, hiyo ni guarantee.
1-0 Arsenal corner.
Wewe.
Tunaweza zipata
Gyökeres.
Hapo ni 2-1 2-1 2-1.
Kama unataka hii receipt mzima ya hizi game, ingia hapo hivyo Mossbets, KambiYaUshindi.
bana.
Wekelea yako, huwezi jua.
Wamezungumza na captain wetu Isaboke kule mitaani, lakini kikubwa kabisa Bula, this weekend kuna mechi kubwa ambazo zinakuja, lakini kikubwa itakuwa inaangaliwa mechi ya Arsenal dhidi ya Liverpool, lakini pia kuna London Derby ya Chelsea dhidi ya Fulham, alafu pia Manchester United dhidi ya Burnley. Sema lilimbukeno ametoka kule chini anakuja tena ligi kuu taifa Kenya, ligi kuu nchini Uingereza, lakini kikubwa kabisa hawatakubali kama wenzao wametoa sare Fulham na Arsenal pata alama tatu, lakini wao wamesema yao. Labda kwa upande wako tukiangalia game hizi tatu, tuanze na Manchester United Burnley.
Manchester United naweza sema this is a do or die match for Ruben Amorim.
Early kickoff London Derby.
Wanasema ogopa early kick off, na kama ulivyosema ni London Derby. Hakuna derby rahisi katika EPL. Fulham walizungumza, wachezaji wa zamani wa Arsenal Alex Iwobi na Emile Smith Rowe mfungaji wa bao Craven Cottage juzi, wakasema kwamba tulikuwa tumesoma na mkufunzi wetu alikuwa ametufundisha kwamba kuna mwanya nyuma ya safu ya kati ya Manchester United.
Na kusawazisha juzi.
Kwa hiyo inaonekana kwamba mwalimu wao anawafunza vizuri sana. Kwa hiyo wameisoma Chelsea hivi sasa na haitakuwa mechi rahisi, lakini natarajia Chelsea hasa katika safu ya mashambulizi, licha ya kwamba hatujui kama Cole Palmer atakuwepo ama hatakuwepo. Estevao aliingia na akafanya vizuri. Chelsea nyumbani naona wakipata ushindi.
Game kubwa kabisa hii weekend, Arsenal Liverpool ndani Ya Anfield. This is Anfield, you will never walk alone, wanasema.
Naona sare, manake ni timu mbili ambazo ni mibabe katika soka nchini England.
Sare.
Hakuna ambaye anataka kupoteza sasa hii. Ligi bado changa, lakini ukipoteza hivi sasa ukiwa nyuma ya Liverpool ama nyuma ya Arsenal matatu, Luere, itakuwa mbaya.
KambiYaUshindi, washindi sote ni sisi, sote tuko kwenye kambi ndani ya www.mossbets.com. Ukiingia pale moja kwa moja una nafasi ya kuweza kukaribishwa vizuri, kwa sababu mkeka wako unapokuwa mrefu unapata 50% free bets ambazo unawekeza ndani ya Mossbets. Kumbuka tu kwamba Mossbets imeidhinishwa na BCLB na hairuhusiwi kwa wale ambao hawajatimiza umri wa miaka 18. Abuller, niseme asante sana kwa leo kwa nasi.
Nashukuru zaidi.
Imependeza pakubwa. Kwa niaba ya wale wote ambao basi moja kwa moja wamefanikisha siku hii ya leo, nguvu mpya Kaka Zema, kwa leo tunasema tamat.